Kwa majina naitwa Godfrey Elvan Kasembe, ni mwanafunzi kutokea Chuo cha Kumbukumbu Mwalimu Nyerere. Hapa mbele tuna mradi mpya ambao tunaitwa Water Leakage Detection System. Ni mfumo ambao unaweza kudetect yale mabomba ambayo yafanyaje yamepasuka. Sasa kwa nini tumekuja na mfumo huu hapa mpya? For instance, kwa watu wa Dar es Salaam wanatumia ile DAWASA. Sasa yale mabomba mara nyingi huwa yanapasuka na serikali huwa inapata hasara kubwa sana ya nini? Ya maji. Kwa hiyo tumeamua kuja na mfumo huu hapa mpya, endapo watu wa DAWASA au DAWASA wakitumia huu mfumo, bomba likiwa limepasuka tu litaskani, kuna sensa ambazo zitafungwa katika mabomba. Ikisha skani ikajua sehemu fulani imetokea leakage, ile leakage itajiscan then itadetect na kuweza kutuma message moja kwa moja kwa mamlaka husika kuonyesha kwamba bomba maybe likiwa hapa Arusha, labda bomba limepasuka Monduli sehemu fulani, lakini pia kuna possibility ya kutuma coordinates, zile coordinates ambazo wale watu wahusika maalum watafahamu ile coordinates ni za wapi. Kwa hiyo moja kwa moja kwa muda huo wataenda katika sehemu husika na kufanya nini na kuweza kufix lile tatizo ambalo limefanyaje limetokea. So mfumo huu ni mzuri kwa sababu utakuja kupunguza ile changamoto ambazo DAWASA wanafanyaje wanakutana nazo na upotevu mkubwa sana wa maji. Kwa hiyo ni mfumo ambao kimsingi ni mzuri na unaweza kusaidia katika jamii zetu. Na for instance hiyo mifano ya message ambazo zinaingia hapa kwa sasa hivi unaweza kuziona hapa. Yes, hizi message unaweza ukaziona hapa zinaingia. Hizo message zitaonyesha hiyo leakage imetokea wapi na zitatuma coordinates. Kuna hizo coordinates ambazo zitamfanya yule watu wahusika maalum kufahamu hizo coordinates ni za wapi. Kwa moja kwa moja ataenda katika eneo husika na kwenda kufix hilo eneo. Lakini pia hapa mbele tuna hii display. Hii display itamfanya kujua kwamba hiyo kama bomba likiwa limepasuka maana yake itaandika leakage alert, na kama hakuna leakage maana yake itakwambia leakage no, no leakage safe, maanisha kwamba hilo bomba lako limefanyaje, liko safe. Kwa hiyo jinsi huu mfumo unavyofanya kazi.
Kwa majina naitwa Nauria Salim Abdallah, ni mwanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ngazi ya diploma. Nimeamua kuvumbua ubunifu huu wa banda la kuku, lakini pia nimeona changamoto ya wizi unaotokea kwa wingi katika jamii. Changamoto kubwa, watu huvunja mabanda na kuiba kuku na kuiba mnyama yoyote yule au shamba lolote lile linalotokea. Kwa mfano tukiona kama hapa uhalifu unaotokea, nataka nishike hapa na nafanya kitu chochote cha uhalifu kuzuia, yani kuiba au kufanya uhalifu aina wowote ule. Kwa hiyo ninapiga alarm na automatic litanitumia ujumbe ndani ya simu yangu na kupiga simu. Kama hapa nikisogea napiga alarm, baada ya muda litanitumia message na kupiga simu. Message inakuwa kama hivi. Kwa mtu wa kawaida linamsaidia katika jamii, wengi wao wanafanya kuamua kufuga kuku au shambani, lakini pia kama mfugaji kuku unakuta kafuga kuku, mwisho wa siku hata mnyama anamla mnyama mwenziwe. Lakini kwa kutumia huu mfumo ina sense vitu viwili, mnyama pamoja na binadamu. Akigusa mnyama kutoa kama kuku, yani hapa akigusa tu ninapiga alarm, yule muhusika anapata taarifa. In short, inamsaidia kwamba kupata information kwa urahisi zaidi. Kuku akigusa hawezi kuleta shida yoyote, kwa sababu kama hapa nitasogea haipigi. Uhalifu unapotokea, kupiga alarm, kushika, kutumia nguvu. Kwa vijana na washauri kwanza wakaribie katika Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kuna kozi tofauti, kuvumbua vitu tofauti. Uvumbuzi wako ndo utajiri wako. Uvumbuzi wako ukiamua kuvumbua wewe kusaidia jamii. Kwa hiyo wanakaribishwa sana.
Kwa majina anaitwa James Titus Masala, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Huu ni mfumo unaitwa Energy Grid Switch. Huu ni mfumo wa kusaidia jamii kwenye masuala ya hasa zaidi kwenye umeme. Kivipi? Mfumo huu ni mfumo wa kuswitch umeme kutoka transformer moja kwenda transformer nyingine. Mfano, kama tunavyoona hapa, hii ni transformer na hii ni transformer, mfano wa transformer. Kwamba ikitokea mtaa huu au eneo hili transformer moja ina shida na transformer hii huku iko vizuri, basi umeme ambao mtaa huu ambao kwenye transformer hii kuna shida, basi watapata umeme kupitia transformer hii huku. Na tumeweka mfumo huu ili Kuziwezesha zile taasisi za serikali ambazo zinafanya kazi muda wote ili ziweze kufanya kazi masaa yote na zisiweze kuwa na kisingizio cha kwamba umeme umekatika. Pia itasaidia kwa wananchi au wafanya biashara vitu vyao visiweze kuharibika kwa sababu ya kukosekana kwa umeme kwa mtaa wao au sehemu yao. Mfano, hii ni mitaa, mtaa huu kuna umeme na mtaa huu pia kuna umeme. Ikitokea mtaa mmoja labda let's say mtaa huu umekatika umeme, basi mtaa huu watapata umeme kutoka transformer hii kama tunavyoona hapa taa hii imewaka. Naam, hivyo basi, na hata kama umeme wao ukirudi, utakuwa hauna madhara kama kawaida. Hivyo basi kwamba mfumo huu tumelenga zaidi kwa jamii, kuisaidia jamii. Ili mtu aweze kufanya kitu kama hichi, tunamkaribisha chuoni kwetu, Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Pale kuna instruction ambazo atakuja atazipata, kuna kozi ya Information and Communication Technology ICT atajiunga, then kuna walimu waliobobea, utafundishwa vitu mbalimbali. Na pia moja ya vitu ambavyo ni kama advantage kwa chuo chetu kwamba mwanafunzi yote ambaye atajifunza kozi hii ni lazima atengeneze project au atengeneze kitu chochote ambacho kitakuwa na msaada kwenye jamii.
Kwa jina naitwa Elizabeth Maneno Semuo, ni mwanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mbele yetu kuna system ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kudhibiti au kupunguza matumizi ambayo yanaleta ugomvi wa daladala na konda. Kwa nini? Kwa sababu mbele yetu pana gari, pembeni yetu pana system ambayo mteja anapo, yani inapima umbali wa kilomita. Kama kilomita 1 ni 1000 au kilomita 1 ni 2000, basi mteja kama ametembea kilomita 2 atalipa shilingi 4000, lakini kwa kutumia kadi. Kwa hiyo usafiri hautakuwa una hela mkononi, utakuwa una kadi kwamba labda mimi naenda Arusha Moshi ni kilomita 10 na kilomita 1 labda ni 7,000 au kilomita 1 ni 3,000. Atafanya umbali wa kilomita na hela ile, atashuka, ataskani. Pembeni ya gari patakuwa pana mashine ambayo unaskani inaonyesha mteja amelipa, kwa analipa kwa kutumia kadi na sio keshi. Na yote hiyo ni kwa sababu unakuta kilomita 1 kwa sababu labda mzunguko ni mwingi, mtu anaamua aseme kwa sababu tunazunguka sana, anaongeza juu, labda ilikuwa ni 500 anaweka 700. Kwa hiyo tutaenda kutokana na kiwango kilichowekwa. Huu mfumo kwa manufaa, una manufaa kwa sababu kila mtu atapata kwa hela yake, kwa pesa yake aliyoipata. Kwa sababu gani? Kama dereva atakuwa mwenye chombo atakuwa na akaunti ambayo kiasi kinawekwa cha dereva na kiasi chake, kwamba leo labda wameingiza 150,000, najua dereva wangu na kona inabidi wachukue 40,000 zaingia kwenye akaunti yao na mwenye chombo. Kwa hiyo kutakuwa hakuna uwizi wala mazozano, kwa sababu huyu kijana alifanya ni Mtanzania na ni mwanafunzi pia. Kwa hiyo katika kitu ambacho kijana anatakiwa ajifunze, ubunifu wetu ndio unaweza ukatusaidia sisi mbele kuliko kuamini kitu cha nje. Karibuni Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kina kozi nyingi, kina kozi mbalimbali, kina kozi zote ambazo vyuo vingine vinavyo, kina IT na wote hao unaona hapa ni faculty ya IT ndio waliofanya ubunifu.
Kwa jina naitwa Aiza Said Ahmed, natokea Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Karume Campus Zanzibar, Department of ICT. Mimi nimetengeneza mfumo ambao unaweza kutumika mahospitalini lakini pia kwenye sekta za afya. Kwa mfano, mgonjwa akitoa drip hospitali, drip ikiisha unakuta inaanza kuvuta damu. Na ikianza kuvuta damu inaweza kusababisha athari kwenye mshipa, lakini pia mshipa unaweza ukavimba, lakini pia ni upotevu wa damu. Sasa baada ya kuona changamoto hizi hapo, ndio tukaamua kudesign mifumo mipya kwamba drip ikaribia kiasi fulani, nurse anapata ujumbe kwenye simu yake kumjulisha kwamba drip inakaribia kuisha. Lakini pia nurse anaweza kuona kwenye simu labda imebaki asilimia ngapi ili drip kuisha. Kwa hiyo lengo kuu la kudesign huu mfumo ni kuweza kuwarahisisha manasi, lakini pia kuwasaidia wale wagonjwa ambao wanatundikiwa madrip mahospitalini kuweza kupunguza zile athari wanazipata kwenye mshipa, lakini pia kupunguza upotevu wa damu. Kwa hiyo hapa sasa hivi haijaisha, ikaribia kuisha, nurse anapata ujumbe kwenye simu yake kwamba drip inakaribia kuisha. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani, maana mimi sikutegemea kama leo nitaweza kubuni kitu kama hichi. Kwa hiyo kupambana kwangu nimeweza kuleta mfumo kama huu na unasaidia kwenye jamii.